Wizi. Kuna walinzi pale, kuna wafanya usafi, huwezi ukajua ni nani mtu ambaye anaiba kishoti. Kuna nguo, yani mtu unafua nguo nyingi sana, unaenda kuanua nguo tano, umeibiwa nguo. Mtu na nguo zako nzuri, unaona nisizifue, nisubiri niende nyumbani ndio nikafue. Kwa hiyo hilo ni tatizo. Kwa hiyo kama mtu ni kama Mheshimiwa Kapufi alivyoongea kwamba labda tuingie na vitambulisho, pia mimi napenda kukazia kwamba hata hawa wafanya usafi wakati wanaondoka maeneo ya Nyerere wao na wanakaguliwa, kwa sababu tunaweza tukasema tunalaumiana sisi wenyewe wanafunzi kwamba labda ndio tumeiba, kumbe kuna watu wengine ambao wanaiba mle ndani.
Asante, asante, asante Bi Clemence. Mheshimiwa Prime Minister, nasi pia ulikuwa ni miongoni mwa watu walioishi maeneo ya Nyerere. Kazi unayo. Bob.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Nianze kwa kipengele cha hotuba ya Rais, kipengele cha kwanza cha elimu. Katika shule hii, samahani, Chuo Kikuu Mzumbe, inaonekana kuna uhaba wa malekcha. Kwa maana gani? Haiwezekani mwanafunzi anasoma BBA, mwanafunzi